Mapinduzi, mapinduzi, wafanya biashara oye! Sasa eneo jingine ni maegesho. Tutahakikisha tunaendeleza maegesho ili watu wanaokuja hapa waweze kuweka magari yao na vyombo vyao vya usafiri katika maeneo mazuri zaidi. Hapa tayari kuna maegesho, lakini kuna mradi mkubwa unajengwa pale Malindi wa kituo kikubwa cha mabasi, na pia kutakuwa kuna maegesho pamoja na yale maegesho ya ZSSF pale, ili ile hali ya watu kupaki kila pahali iondoke. Na mimi nina mategemeo makubwa kwamba katika kipindi kifupi kijacho, kwanza kuna mradi mmoja unaitwa Big Z. Huu mradi unataka kutengeneza maduka kutoka pale roundabout ya Kariakoo mpaka hapa Kisiwandui. Kwa maana hiyo upande wa kulia na kushoto yawe maduka matupu, na katikati pia kutakuwa kuna maduka, kwa sababu barabara hiyo itaondolewa magari, itakuwa ni ya kutembea kwa miguu au zile gari ndogo zile za golf cart. Mambo ya Zanzibar jamani yatakuwa makubwa. Kuna jamaa zetu walikuwa wanasema oh, mabasi ya umeme, teksi za majini ziko wapi? Tayari tumewafungulia kituo cha teksi ya majini pale. Tunaendelea kuzisambaza nchi nzima, kutakuwa kuna teksi za baharini. Lakini vile vile mabasi ya umeme yako njiani, baada ya siku kama 30 hivi yataingia hapa, ili kituo hiki pale Kijangwani ndio tutaanza pale, lakini na kituo hichi cha Malindi kazi yake itakuwa ni hiyo kubwa, na gari zitakazoingia Mji Mkongwe zitakuwa zile tunaita gari za umeme, electric cars, kupunguza vibration ili tuyaokoe majengo yetu ya zamani na tudumishe urithi tuliokuwa nao wa Stone Town. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo yajayo ni neema zaidi, wala msiwe na wasiwasi. Sisi tunachokuombeni mtuchague tu, muone mambo yatakavyokuwa hapa Zanzibar. Barabara ya kutoka Mnazi Moja mpaka Malindi, hii barabara yetu hii itajengwa upya. Itakuwa ni barabara ya njia nne, kutakuwa kuna kutembea kwa miguu, kutakuwa kuna sehemu ya baskeli, mtafurahi. Hapa patakuwa biashara hasa. Na sisi tukisema tunatekeleza. Maana tulisema tutajenga barabara katika ilani yetu iliyopita kilomita 197, mpaka sasa hivi tushajenga kilomita 1000. Kwa hiyo hakuna shaka katika utekelezaji. Tutatekeleza, na haya yote tunasema huu ni mradi wa Big Z, kuna barabara hiyo hapo ya katikati, lakini kuna barabara hii ya kwenda Malindi kutoka Mnazi Moja. Kituo cha mabasi kama nilivyosema, tunakijenga kituo kikubwa pale Malindi, ilipokuwa uwanja wa mpira wa timu ya Malindi pale, ni kwamba kodi zimekuwa kubwa katika maduka yetu haya. Tutakaa na hili halimuhusu mwekezaji, mwekezaji yeye kamaliza kazi yake. Hili linahusu wenye mali ambao ni Chama cha Mapinduzi. Tutakaa tutathmini, tuliangalie kwa kiasi gani tunaweza kuwasaidia wajasiriamali kwa kuwepa unafuu katika kodi ambazo wanalipa sasa hivi. Maeneo ya biashara yaongezwe, naam, hili nimeshalisema, na kote huku tutahakikisha kwamba tunajenga maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Biashara isifanywe holela, watu wasifanye chini biashara. Hata ambapo hakuna duka basi kuwe kuna meza za kisasa nzuri ambazo zina haiba, watu wafanye biashara. Na kuhusu tatizo la umeme, shida ya umeme katika eneo hili, kama tatizo ni transformer, basi naiagiza shirika la umeme ZECO waje waangalie tatizo, warekebishe mara moja ili tuondokane na kadhia hii. Na hapa napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana ZECO. Juzi nilikuwa sehemu moja kule Marumbi kule, watu wanaolima mpunga katika lile bonde la Cheju wakanambia hawapati umeme kwa sababu kuna transformer moja imeharibika. Nikatoa kauli pale, kabla sijafika nyumbani ZECO alikuwa washafika pale, wamebadilisha transformer, sasa hivi mambo mazuri. Nategemea kwamba na kauli yangu ya hapa leo leo transformer ya hapa iwekwe mara moja.